Kuku Uchumi.
Kitu cha nne ambacho kinatakiwa kuwa ndani ya banda ni bembea. Bembea ni kitu gani? Bembea ni mahali ambapo kuku anaweza akapumzika wakati wa mchana, lakini pia ni mahali ambapo kuku anaweza kutumia kulala wakati wa usiku. Kumbuka kuku ni ndege. Ndege daima wanapenda kukaa juu. Sasa bembea ni sehemu ya juu. Kuna faida nyingi kwa bembea. Faida mojawapo ya kwanza, ikitokea changamoto, kwa mfano wadudu wameingia kwenye tutaangalia sifa kitu kingine huko mbele. Kuna kitu kinaitwa matandiko au malanda. Ikitokea kwa mfano wadudu wameingia kwenye malanda, utitiri au wadudu tofauti, kama kuku atakuwa kwenye bembea, maanake anaweza kuwa sehemu salama. Mara mkishagundua basi mnaweza mkajua kwamba kuna changamoto. Lakini leo hii kutokea kesi moja wakati fulani, mafuriko yalitokea mahali, maji yakaingia kwenye banda. Kuku pekee waliopona ni wale kuku ambao banda lilikuwa lina bembea, kuku alikuwa ananing'inia juu. Sasa tuone sifa ya bembea. Bembea inatakiwa kuwaje? Bembea inatakiwa kuwa katika mfumo wa namna hii. Hii sehemu ya juu lazima iwe sehemu round. Yaani maana yake inamaanisha hivi, hii sehemu ya juu ya bembea lazima iwe sehemu round. Kuku akikaa anapenda kushika. Ni tofauti na bata. Bata akikaa mahali anapenda kuweka hivi. Kuku anapenda kushika. Kwa hakikisha hii sehemu ni round. Hii sehemu ya chini inaweza kuwa tu ina kama mita 1. Kwa hiyo maana yake hapa hii ni aina fulani ya bembea. Lakini kuna aina nyingi za bembea. Unaweza ukawa na bembea yako hii inaweza ikafaa kama unaweza ukachimbia, lakini pia tunaweza tukawa na bembea ambayo inatengeneza kitu kama nguzo. Lakini pia tunaweza tukawa na bembea ambayo unaweza ukaegesha ukutani. Huu ndio ukuta wako na hii ndio bembea ukaitengeneza katika mfumo wa ngazi, na bado kuku tu akatulia zake. Hii pia ni aina ya bembea. Kwa hiyo kuna aina hii ya bembea kama sehemu inaruhusu kuchimba, kuna aina hii ya bembea ambayo labda hairuhusu kuchimba, ni sehemu imeshasakafia. Lakini kuna aina hii ya bembea ambayo hata kama imesakafia na hairuhusu kuchimba, unaweza ukatengeneza ngazi yako ukaegesha ukutani. Lakini pia tuna aina ya bembea ambayo kama ngazi hiyo tuliyokuwa tumeegesha, lakini hii tofauti ni kwamba tutaining'iniza. Unaishikiza labda kwa kamba, unaishikiza, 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 inaning'inia. Kwa hizi sehemu zote ni aina ya bembea ambazo unaweza ukazitumia ili kuku wako aweze kupumzika wakati wa usiku, lakini pia aweze kulala wakati wa usiku, lakini pia aweze kupumzika wakati wa mchana. Tukienda kuangalia masomo mengine huko mbele tutakapokuwa tunajifunza kuhusiana na sifa za mayai bora ya kutotolesha. Moja kati ya sifa ambayo tunaiangalia tunasema kuku anapokuwa anapata muda wa kupumzika anaweza kupata uzalishaji ukawa ni mzuri au ukawa ni bora zaidi. Tutaangalia vizuri tukishafika masomo yatakayofuata hapo baadaye. Kitu cha tano ambacho kinatakiwa kuwepo ndani ya banda ni matandiko. Matandiko ni malazo, wengine wanaita malanda, wengine wanaita pumba za takataka za mpunga, unaweza kutumia takataka za kahawa, ukiwa na nyasi zile ndogo ndogo unazitumia kama matandiko. Faida kubwa ya matandiko ni nini? Kwa mfano, katika banda la kuku hutakiwi kuwa unafagia mara kwa mara, lakini pia banda la kuku linatakiwa lisiwe lina harufu kwa mfano ya kinyesi na vitu vingi vinaweza kutokea. Sasa kwa malanda yanatusaidia kufyonza unyevunyevu uliopo ndani ya kinyesi, lakini pia malanda yanatengeneza joto. Kabla kuku hajakanyaga sakafu au hajakanyaga ardhi, anakanyaga matandiko. Yale matandiko yanatengeneza joto. Lakini pia unapoweka matandiko katika banda lako inapunguza kesi ya kufanya usafi mara kwa mara. Kwa maana hiyo sasa kuna utaratibu mzuri wa kuweka matandiko. Utaratibu wenyewe ni huu hapa. Tunachokiangalia katika uwekaji wa matandiko, cha kwanza kabisa tutaangalia wakati fulani, au unaweza kuwa umeona huko nyuma kwamba banda lazima liwe lina vipimo. Katika vipimo hii ndio usawa wa ardhi. Tunachokiangalia tunapima sentimita 5 hadi 10 kimo. Hapa ndio tunaweka matandiko. Tunaweka matandiko. Ukiweka matandiko ya sentimita 5 mpaka sentimita 10 kimo, kuna uwezekano wa kufagia baada ya mwezi, miezi miwili hadi mwezi na nusu. Hiyo inategemea sasa na kiwango cha matandiko ambacho umekiweka kwenye banda lako. Lakini kumbuka nimesema banda ambalo tunaliwekea matandiko ya sentimita 5 mpaka 6 kwa kina inategemea na idadi ya kuku. Tutaangalia wakati fulani pia vipimo vya banda kwamba kiwango, ukubwa wa banda na idadi ya kuku lazima viendane. Kitu cha sita ambacho ndio kitu cha mwisho katika banda la kuku tunasema katika banda la kuku tunasema kitu cha sita, kuwe na chombo cha joto. Chombo cha joto, kuku wowote Inategemea kuku wako wana umri gani. Katika utunzaji wa vifaranga tutaangalia, lakini katika kuku wakubwa au banda la kuku wakubwa lazima pia kuwe kuna mazingira ambayo tunaweza tukapata joto. Mfano, watu wengi wao wanasema siwezi kufuga kuku muda wa baridi. Changamoto huwa inakuwa ni nini? Kuku huwa wanahitaji mazingira rafiki ya kupata joto. Kwa hiyo inapotokea ukiingia kwenye banda lako kukuta kuku wana changamoto ya baridi, lazima uwashie chombo cha joto. Ndugu mtazamaji, ninaamini umejifunza, umefaidika na hii elimu. Ninaamini umefaidika. Hakikisha unaendelea kufuatilia episode zingine, unafuatilia masomo ambayo yanafuata. Naamini kabisa utafaidika. Asante na Mungu akubariki sana.